Majina naitwa Mary Kisaka, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa CCM wa wilaya ya Arusha. Niko hapa Mount Meru Hospitali, wodi ya watoto ambao wengine wana majeraha, wengine walioungua. Nimefuatana pia na wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji ya wilaya, waheshimiwa madiwani wa tarafa ya Suye pamoja na viongozi mbalimbali na wanachama wa UWT. Tumekuja wodi hii kuja kuwafariji watoto wetu ambao ni Happy na Maureen. Kwanza kabisa niwapongeze madaktari kwa kazi nzuri ambao wanaifanya kwa ajili ya kuwahudumia watoto wetu hawa. Mungu awabariki sana. Lakini pili, sisi kama UWT tumekuja kuwaona hawa watoto baada ya kuona matukio mbalimbali kwenye mitandao ambayo yanajionyesha jinsi watoto hawa wamejeruhiwa kwa kikatili. Niseme ni kikatili kwa sababu nilivyokuwa na mhoji Maureen, mama yake alirudi saa 2 ya usiku na alijisahau kufungua mlango, lakini baadaye mama alienda kuweka pasi kwenye moto na kumchoma mtoto. Jambo ambalo sio la kawaida na ambalo kwa kweli kibinadamu ni kwamba mama yule hakufanya vizuri. Lakini pia nilivyokuwa na mhoji Happy, alichelewa kwenda kuchota maji na ilikuwa sio tatizo lake, ni kwamba kulikuwa maji yalikuwa yamekatika, na hivyo dada ambaye aliyemleta mjini kwa ajili ya kumfanyia kazi akampiga na mwiko na kuhakikisha kwamba mguu amemvunja, na hata ukiangalia mguu wake kwa kweli umebadilika rangi, lakini washukuru madaktari wameweza kumfanyia operation na mguu unaendelea vizuri. Lakini ndugu zangu, sisi kama UWT tumewiwa kuja hapa kama wamama pia kwa kujisikia vibaya, kwa kuona watoto wenyewe kwanza ukiangalia umri wao ni watoto wadogo sana. Jambo ambalo hata ukimwangalia Happy kisheria hairuhusi miaka 12 kwenda kuwa mfanyakazi wa mtu. Kwa hiyo niseme kwa kweli tumeumia kama UWT. Wito wangu kwangu mimi binafsi, ninaomba kwanza sheria ichukue mkondo wake, na hasa kwa hawa ambao wamefanya changamoto hii ambayo imemwathiri sana Maureen, ambapo hata akikua kisaikolojia bado haitakaa vizuri. Kwa hiyo niseme hata kama Maureen atapata nafuu na kupona, angalie mazingira mazuri ambayo ama apelekwe kwenye vituo vingine vya kulelewa ili aweze kukaa vizuri. Lakini pia kwa swala la Happy, ninaomba kwamba ikibidi niombe sheria ichukue mkondo wake, uongozi wa serikali za mitaa wakiwemo mabalozi na uongozi wa serikali kwa ujumla uchukue hatua ya kumtafuta baba yake Happy na wazazi wake kwa ujumla ili aweze kurudishwa manyumbani kwake kwa ajili ya kuendelea kuishi na familia yake, kwa sababu hata ukimwangalia Happy kwa umri wake hawezi kufanya kazi za kukidhi kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo niombe sana serikali iendelee kuchukua sheria kama haijachukua sheria, lakini kama imeshachukua sheria niwapongeze sana kwa hatua ambazo zimechukuliwa. Wito wangu kwa yoyote yule ambaye anajisikia kwa upendo wa dhati na kuhakikisha kwamba kutoa matendo ambayo yanampendeza Mungu, aendelee kuwatembelea watoto hawa kwa ajili ya kuwafariji. Lakini pia nipongeze wale ambao walichukua hatua ya mwanzo kwa ajili ya kuwaleta watoto hawa katika kuwapa huduma. Kipekee nimpongeze pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa huo mtaa wa Misheli na Mheshimiwa balozi wetu kwa jinsi ambavyo wameendelea kuwasaidia Happy hapa na kuwapatia huduma. Mungu awabariki sana. Lakini pia nimpongeze diwani wa kata yangu ya Kimandolu ndugu yangu Cobra kwa ajili ya hatua ambayo aliyoichukua hadi polisi, lakini pia kuendelea kuhudumia mtoto huyu, na hata nilivyokuwa namhoji mtoto ameniambia diwani amesema jioni atakuja. Kwa hiyo niwashukuru sana kipekee na Mungu awabariki sana. Kwa kweli kwa wanawake ambao wanafanya matendo haya niseme sio tendo jema. Ni tendo la kikatili na ni tendo la kiuaji. Kwa sababu mtoto huyu kama ukiangalia huyu ambaye amejeruhiwa akachomwa na pasi, kama isingekuwa ni Mungu amefanya kazi yake, ina maana leo tungeshampoteza mtoto. Lakini ukimwangalia hata huyu Happy, kama hakuweza kupata huduma mapema, tayari tungeshampoteza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wamama tuendelee kuwalea watoto. Hata kama kuna mahali mtoto amekukosea, kaa chini kwanza kabla hajachukua hatua nyingine yoyote ya kikatili, na uhakikishe kwamba huyu ni mtoto wako uliyemzaa. Kwa sababu kila ninayemwangalia hapa, mfano Maureen, aliyemjeruhi ni mama yake mzazi. Kwa hiyo niombe sana mama, kabla hujachukua hatua yoyote nyingine, kaa kwanza, uwe na hekima, lakini pia utulie. Hata kama ulikuwa na hasira, baadaye utafanya maamuzi ambayo yanampendeza Mungu badala ya kuchukua maamuzi magumu kama haya. Wito wangu mimi kwa serikali, ninaomba na ninashauri kwa hawa ambao wamechukua hii hatua kama hawa, waanze kuchukuliwa hatua ili na wengine wajifunze Kwamba jambo kama hili sio la utu na wala sio la kisheria, ili na wengine wanaoendelea kuibuka kufanya matukio kama haya waache. Lakini pia niombe uongozi wa serikali za mitaa uendelee kupita kwenye maeneo yao, wakiibua kuna changamoto za watoto kama hawa ambao ni wadogo, ambao wanaenda kufanya kazi manyumbani kwa watu, waendelee kuchukua hatua, watoto wao warudishwe manyumbani mwao, waweze kuendelea na elimu, kwa sababu kuna wengine ukiangalia hapa ni wadogo, si ajabu hata hajasoma darasa la kwanza mpaka la saba. Asante sana mtangazaji, na mimi niwashukuru sana kwa kuja kutuhoji katika kipindi hiki, lakini vile vile niwashukuru wale wote ambao tumeshiriki pamoja katika kuja kuwajali hawa watoto wetu. Niendelee kusema kwamba kila mmoja kwa wakati wake aje awajali hawa watoto, lakini mwisho kabisa niendelee kuwapongeza madaktari na manesi kwa huduma nzuri ambao wameitoa katika watoto hao. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow, na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.